Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Niko na mzee Saidi hapa Kayoka. Yanga tunaona kwamba kesho wanashuka dimbani dhidi ya TP Englebert Mazembe pale Lubumbashi, huku Simba wao wakijishusha katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba kijana.
Naona umevaa barakashe na kanzu kubwa. Bila shaka unanipa matokeo ya Simba na CS Sfaxien, vile vile unanipa matokeo ya Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe.
Sasa hili kanzu wewe lisikupe tabu. Leo ni siku maalum Ijumaa. Unajua Ijumaa kwetu sisi kwa imani zetu sisi ni kama sikukuu. Kwa hiyo unatakiwa upendeze na sio ni tu. Unaona hapa nina unyunyu. Huu ni unyunyu, hii ni perfume, unaona hii kama peni vile ni unyunyu. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja kwa kifupi kuhusu mechi zetu hizi mbili za Simba na Yanga. Nikianza na upande wa Yanga. Yanga kama ninavyojua, Yanga wako vizuri, sio vizuri ninavyomaanisha kwamba kwa majina wako safi kabisa. Na sasa hivi upepo nadhani umewayumbia, umeyumba kwao, umekuwa sio vizuri. Kwa hiyo na kifupi au pengine nataka niseme kwamba nawashauri, cha kwanza nawashauri Yanga waende kwa tahadhari, kwa sababu TP Mazembe imefungwa, kwa hiyo ina uchungu. Pili, TP Mazembe wana lengo lao kubwa, wanataka kulipa kisasi. Kwa hiyo kisasi na vile vile wanataka pointi kwa sababu wanataka kubahatisha. Inawezekana mechi ikawa ngumu kwa timu zote mbili.
Kwa nini unasema TP Englebert Mazembe wanataka kubahatisha?
Sio kubahatisha, TP Mazembe ni wazuri. Yaani wao wanataka kulipa kisasi kwa sababu TP Mazembe ishafungwa, Yanga ishaifunga TP Mazembe. Kwa hiyo kitendo kile wa TP Mazembe wanaingia hapa wana mambo mawili kwa wanapokutana na Yanga wana mambo mawili. Kwanza kuchukua pointi tatu wako nyumbani. Pili kulipa kisasi cha kufungwa mechi zilizopita.
Kwa hiyo unataka kuniambia mzee Kayoka kwamba Yanga ana kazi ya kufanya siku ya kesho dhidi ya TP Englebert Mazembe pale Lubumbashi.
Haswa kwa sababu ninachotaka kukwambia kwamba wale ukiwaangalia TP Mazembe kama mechi ya mwanzo nilikwambia kwamba sasa hivi wako fresh, ila Yanga wana majina makubwa mengi ambayo kama watakuwa wakirudisha ile physique yao kama mwanzo wanaweza kupata matokeo, lakini mechi ngumu sana kati ya Yanga na TP Mazembe.
Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe pale Lubumbashi, unasema mechi ngumu, lakini Yanga wao wakiwa wanaburuza mkia kwa maana hawana alama hata moja, wakiwa wamepoteza mechi mbili ya nyumbani na ugenini. Lakini Englebert Mazembe nyumbani waliweza kutoa sare dhidi ya MC Alger, lakini waliweza kufungwa ugenini dhidi ya Al Hilal ya Florent Ibenge, mkongo mwenzao akawadhibu. Je, manake kwa namna ambavyo unasema kwamba nafasi unampa zaidi TP Englebert Mazembe ambaye mwenyeji wa mchezo?
Sikiliza, mpira kama siku zote ninavyokuambia, mpira unadunda na mpira una ukatili. Nimesema kwamba Yanga kama watarudi kifiziko, miili yao ikakaa sawa na kisaikolojia wakarudisha hali zao, wanaweza wakashinda, lakini sio kiurahisi kama unavyofikiria wengi au mashabiki wanavyofikiria kwamba kutakuwa urahisi. Hapana, kwa sababu TP Mazembe wale wanataka ile nafasi, wanaitaka na wanaitaka kwa sababu kubwa. Kwanza wanataka kurudisha hali ya washabiki wao na wapenzi wao wa TP Mazembe. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinaifanya TP Mazembe wacheze ile mechi kwa juhudi na maarifa, na isitoshe wale wako nyumbani. Unanielewa?
Tukirejea mechi ya Simba dhidi ya CS Sfaxien, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumeona Simba yenyewe inawinda alama tatu nyumbani. Je, Simba ataweza kufanikiwa dhidi ya CS Sfaxien?
Unajua mimi kifupi nikwambie, ile timu sijaingia kwa undani kwa kuifuatilia, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi dunia hii iko kama kijiji. Unaweza ukaijua timu kwa kuiangalia kwenye mechi zake, kupitia video zake na kila kitu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba Simba wao kama wana ile formula yao do or die, kama siku zote ninavyokuambiaga kwamba kwa Mkapa pale ni machinjioni au vingweta tunaita. Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna 50-50. Mimi mpaka leo hii mechi ya Simba kwa sababu ile timu sijaifuatilia kwa undani zaidi, nawapa kwanza Simba nawapa 60%, wale nawapa 40 kushinda.
Simba unampa 40%, 60%.
60 za kushinda. Simba naipa 60% ya kushinda, wale nawapa 40%.
Kwa nini mnyama unampa 60% na mgeni unampa 40%?
Unajua kwanza mnyama ikifika kwenye mnyama mtanie kwenye mechi hizi za ndani ya nchi, ligi ya hizi ya hapa nyumbani, lakini mnyama Ukishamuonyesha kwamba hii ni ligi au mechi za kimataifa, Simba inabadilika sana. Unaelewa? Hata Simba iwe mbovu, ukishamwambia unacheza mechi za kimataifa, Simba inakuwa tofauti na vile watu tunavyotarajia. Kwa hiyo kwanza wachezaji wakishasikia kwamba hii mechi ya CAF huwa wana morali ya ajabu sana, na huwa wanacheza mchezo ambao tofauti.
Kwa nini Simba unasema hata kama ikiwa mbovu ikicheza mchezo wa kimataifa na timu yoyote ile, morality na mentality ya wachezaji inabadilika kuelekea mchezo huo, na unasema kwamba wanajituma sana tofauti na mechi za ndani?
Ndio manake. Na pili, nataka nikwambie kitu kimoja. Simba inapocheza mechi za nje inafanikiwa zaidi kwa sababu kwanza timu za hapo ukiangalia kuna vifigisu vidogo vidogo. Sasa anapocheza na mtu ambaye hani pale, unachotumika zaidi ni ufundi na mambo mengine. Na Simba kucheza mechi za kimataifa ni mtaalamu ile, wale hasa niseme viongozi na wachezaji wanajipanga kisawasawa kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo ndio maana
Hebu nibaki hapo Mzee Kayoko, nikusitishe kidogo hapo. Umesema Simba inajipanga inacheza vizuri, lakini kuna mambo mengine hapo. Kwenye mambo mengine, mambo gani hayo mengine?
unajua mpira unachezwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Unanielewa? Kwa hiyo nikikwambia ndani ya uwanja na nje ya uwanja, yaani Simba huwa wani zile fixi za nje ya uwanja wanazimudu, na vile vile hata kwa mashabiki, mchezaji wa 12 Simba hapa ndio wanapopatia. Unapokuja pale ukimwambia mtu yoyote Afrika hii kwamba nakwenda kucheza na Simba Tanzania, basi anahisi kwamba unaweza kawa ukasema unahitaji kama unacheza na Manchester United ukiwa pale Old Trafford, kwa sababu kwanza washabiki wake wanakuwa ni timu ambayo inaongoza kwa washabiki kuingia uwanjani katika mechi zao za kimataifa.
Kwa hiyo tuseme kwamba ndo Simba inakwenda kushinda mchezo huu bila wasiwasi wote.
Ndio maana nimewapa 60%. Mimi nina matumaini kwamba Simba wa mchezo huu wanaweza kupata alama tatu, na kwa sababu wanazihitaji kwa hali na mali. Kwa hiyo hicho ndio nataka nikwambie kwamba uwezekano wa Simba kushinda nimewapa 60% kwa sababu najua Simba kimataifa huwa hawataki masiara.
Ikitokea Mzee Kayoka Simba akapoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Young Africans akaibuka na ushindi kule Lubumbashi, utakuwa na neno gani la kulizungumza? Kwa sababu umesema advantage ya nyumbani unampa Simba na TP Englebert Mazembe, na wageni wote huwape nafasi kuchukua alama tatu.
Kwa sababu unajua nikwambie hivi, huwa Simba imejiwekea utaratibu, na utaratibu huu miaka yote wanautekeleza. Ukisikia usemi wao ule do or die, ina maana ule uwanja wa Mkapa pale ukiingia pale, na ndio maana una majina mengi, machinjioni pale, Vingweta pale pale, ina maana pale ukiingia kutoka wewe ni bahati. Kwa hiyo nawapa Simba asilimia hizi ya 60 kwa sababu najua wao wanapokuwa nyumbani Simba inakuwa ni jeuri, afu inabadilika pasipo kuelewa.
Unaipa na Simba nafasi ya kushinda magoli mangapi?
Kwa kweli ushindi wote kuanzia goli 2 kwenda mbele,
Na TP Englebert Mazembe watoto wa Moise Katumbi,
wale ushindi wote ule, lakini ni sio ushindi rahisi. Ninavyojua Yanga wale TP hawezi kupata urahisi kwa Yanga.
kwa itakuwa mechi ngumu sana.
Mechi ngumu sana ya kule ni DRC.
Kwa hiyo ubaya ubwela utaendelea Benjamin Mkapa.
Ubaya ubwela ndio desturi, sio unaendelea, yani ndio kama kawaida. Sasa hivi ni slogan ya Simba kwamba ubaya ubwela. Ina maana unajua maana ukielewa ubaya ubwela, nyinyi mnaichukulia easy easy. Ubaya ubwela sio easy easy. Ubaya ubwela uko ndani zaidi. Sasa kwa hiyo kwa Simba sasa hivi ubaya ubwela uko kwa aina nyingi. Kwa hiyo yani ina maana ndani na nje ubaya ubwela. Maana yake nikikwambia wa Simba wanacheza ndani na nje, ina maana ukiweka wao, ukiweka mguu yeye anatia shoka, ukiweka kiwiko yeye anatia rungu. Kwa hiyo ndio maana yake ubaya ubwela, yani ina maana sasa hivi liwalo na liwe, mguu wa roho mguu wa shingo, Simba ishinde.